Nao pia viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kajiado wameishinikiza serikali kwa kuidhinisha usajili upya kwa maeneo ya ibada. Viongozi wa madhehebu tofauti huko Kajiado ya Kati wamesema kuwa usajili huo utarudisha nyuma masuala ya kidini nchini licha ya katiba kuruhusu uhuru wa kuabudu. Viongozi wa kidini katika eneo hilo wametoa wito kwa Rais William Ruto awe mwangalifu sana kuhusiana na masuala ya usajili wa madhehebu.
Tunaomba ya kwamba wabunge wetu katika bunge la Senate na wabunge wetu katika bunge la kitaifa, tafadhali wachaneni na kanisa ijiregulate. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya ibada, nyumba ya Mungu sio ya biashara, nyumba ya Mungu ni ya kumtafuta Mungu tu na kuomba.
So tusipochunga tutarudisha taifa mahali ambalo tutadunisha kidogo maneno ya Injili. Tukileta mambo mengi tutaidunisha Injili. Kwa hivyo ningependa kuomba tuwe waangalifu sana tunapoleta bill hizi.
Sisi tungependa kusema kama wachungaji, already we are regulated, kwa sababu katika makanisa zetu tuko na bodies. Kwa mfano tuko na NCCK, tuko na EAK na tuko na bodies nyingi sana ambazo sisi we all fall under those bodies.